Hii ya leo tunaongelea baada ya kupata umaarufu mkubwa kabisa mchezo wa baseball nchini Marekani. Je, Tanzania mchezo huu unaweza kupata umaarufu? Hilo ndio swali ambalo tumeweza kujiuliza. Ndani ya studio leo hii niko na wachezaji pamoja na macoach wawili wa mchezo wa baseball, mchezo ambao kwa Tanzania bado ni, unaweza ukasema bado ni mpya, bado ni mgeni, mchezo ambao Watanzania wengi bado hatujaanza kuucheza. Leo hii niko na viongozi, nipo pamoja na wachezaji, mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa vivie niko naye captain, labda kwa kuwataja majina haraka haraka, wa kwanza kabisa kule unamuona kushoto ni Musa. Huyo ni Musa Mbugi. Musa Mbugi ni assistant coach wa timu hii ya baseball. Vile vile anayemfuata hapo ni Ahmed, ni Abdallah Ahmed Abdallah, yeye ni captain wa timu ya taifa ya baseball. Anayefuata hapo ni coach mkuu, huyu ni au unaweza kusema huyu ni actually ni katibu mkuu wa chama cha baseball Tanzania. Yeye anaitwa Bwana Alferio Nchimbi. Vile vile niko naye Pius Peter, yeye ni captain wa timu ya Kibasila. Karibuni sana jamani.
Yeah,
Coach, kwanza labda kuanza na wewe coach, kwa kweli nataka tu niambie kwa haraka haraka tu maana tuna muda mchache kidogo, labda uweze kuniambia kuhusiana na huu mchezo. Huu mchezo sasa hivi una mwaka wangapi hapa Tanzania?
Nashukuru sana ndugu mwanahabari.
Naam.
Kwanza ni umefagia, umeshafanya usafi.
Sasa hivi tumeshafanya usafi ndio maana tuko hapa, na sivyo tusingeruhusiwa bwana.
Sawa, nashukuru sana.
Naam.
Naam, huu mchezo toka umeingia hapa nchini huu ni takriban mwaka wa tatu naenda. Kwa mara ya kwanza uliingia mwaka 2012 rasmi na kuanza harakati za usajili rasmi kupitia msajili wa vyama vya michezo hapa nchini. Lakini kwa siku za nyuma miaka ya 1960 mpaka 70 wazee wetu waliucheza, uliingia, unajua uliingizwa na Wamarekani.
Ndio.
Na wakati huo ulikuwa unaitwa round ball. Kwa sababu zamani unakumbuka historia, ukienda kwenye shule yoyote ile ya msingi au ya sekondari ulikuwa ukosi vifaa vya aina yoyote ya michezo.
Yes.
Kwa hiyo uliingia hapo nyuma, lakini ukaenda chini, mchezo wa basket ukaenda juu. Kwa hiyo mwaka 2012 wenzetu wa Japani, wataalamu wa JICA waliweza kuingiza mchezo huu.
Yes. Coach Nchimbi, nafahamu ya kwamba watu wana confuse sana michezo miwili, baseball na softball. Yeah? Baseball ni spin ya juu au unasema ni mkono kwa kurusha kwa juu, softball unaenda kwa chini. Labda utuelezee kidogo labda tofauti yake hapo haraka.
Inaonekana ni mtaalamu kabisa, ni kweli. Tofauti ya kwanza, baseball inachezwa na wavulana au wanaume na softball inachezwa na wasichana au wanawake.
Okay. Wanawake.
Na kama ulivyosema kwamba mrushaji wa baseball anarusha kutoka juu kuelekea mbele na mchezaji wa softball atarusha kwa kuzungusha chini kuelekea mbele.
Yes. Okay, niambie labda nianze kuongea na Captain Abdallah. Abdallah, una muda gani ndani ya mchezo?
Na miaka kama 4.
Miaka kama 4. Labda kitu gani ambacho umefaidika nacho?
Huu wanne. Katika baseball huwaga tunajifunza vitu vingi sana. Hasa hasa inamjenga kijana kuwa katika maadili. Katika baseball tunajifunza vitu vitatu ambavyo mpaka sasa hivi sio peke yangu bali hata wachezaji wengine wa baseball imekuwa imewajaza vitu kama hivyo. Kwa mfano discipline, respect and justice. Hivi vitu vitatu vimewajenga wachezaji hususan wa baseball kuwa navyo na huwaga wanaviapply hata katika maisha yao ya kila siku.
Niambie Abdallah kuhusiana na najua mmecheza mashindano mwaka jana mlicheza ni mwaka jana mlipata kwenda mlicheza qualifiers kwa ajili ya zone ya Africa kwa ajili ya kwenda kombe la dunia. Labda assistant coach, labda ungetuambia kidogo tu kuhusiana na hilo kwa haraka haraka.
Ndio, mwaka jana ilikuwa mwezi wa 12 tulifanikiwa kwenda kushiriki katika mashindano ya African Qualifiers ya Under 18 ambao kwa kweli kulingana na sisi kwa timu yetu ndo ilikuwa ndo mara ya kwanza kushiriki na pia ndo timu changa kuliko timu zote pale. Tulifanikiwa kufanya vizuri na kuchukua mshindi wa tatu.
Okay.
Lakini mashindano kwa kweli yalikuwa very competitive na timu zilikuwa zimejipanga vizuri sana na tulijifunza vingi kutoka kwao kusema kweli.
Pius, gym unakwenda rafiki yangu? Maanake najua katika baseball lazima kuwa kuna ile nani mkono lazima uwe na nguvu kidogo katika kutengeneza zile spin na nini na nini. Niambie gym unakwenda?
Yani actually baseball sio kwamba kwenda gym ndo ufanye mazoezi afu ngumi kuwe mkubwa, hapana. It's actually akili na speed ya mpira Na only mkono, yani kupeleka mkono.
Kwa wrist lazima ina uwezo wa kuspin.
That, lakini sio gym kwenda.